The Playlist.
Ngoma kali sana na kwangu mimi V, hii ni ngoma kali ya kwako baada ya Hawajui.
Yes, love. Ah, ziko very similar.
Yes. Yeah.
Kuna vitu ambavyo vinafanana, si ndio?
Vinafanana, yeah.
Yeah.
Ni ngoma kali sana na itaishi muda mrefu sana.
Asante. Amen. Yes, it will.
Ya moto sana, ina feelings kali.
Asante sana.
Hizo melodies zilizotumika humo, instrument.
Yeah.
Hii ni ngoma ya pili unafanya na E.
Na E. Kelly. Yeah, kuna ngoma nyingine pia kwenye album mbili ambazo amefanya yeye pia.
Kelly baada ya Cash Madam. Yeah. Oh yeah.
Yeah, so
Inaenda kutengeneza toto ya ngoma nne.
toto ya ngoma nne.
I like that. Sawa.
Yeah.
So V umekuja na collab yako na Maua Sama.
Yep.
Last time wakati ulivyokuja hapa kwenye the playlist yes, no, ulichagua ngoma ya Maua Sama Main Chick.
Yep. Tulizungumzia. Okay. Yes.
Na moja kati ya sababu ulizoniambia ni kwamba una ndoto, unatamani kuja kufanya collab na Maua Sama.
Yes. Ndio.
Yeah.
Nilikuwa nakudanganya kidogo, nilikuwa nishafanya ngoma.
Ilikuwa
Lakini nilikuwa nishafanya ngoma mbili actually na Maua, lakini tulikuwa tunafikiria tu when to release na vitu vingine kama
Kwa hiyo imeanza Bounce. Kuna ingine tena ipo ndani.
I don't know, you don't know.
Umesema mbili.
It doesn't mean kwamba kila kitu lazima kitoke.
Oh yeah.
Kama mmetengeneza iko studio, si ni ngoma bado?
Yeah.
Yeah.
Okay, sawa. Kufanya na Maua ni muda mwingi sana ambao umekuwa unatamani kufanya na Maua. Ni kitu gani so special anacho mpaka kuona like
Yeah. What? Vocal beast. Kwanza she has the most amazing voice, number one. Pili, namwelewa kinoma, yani ana ukaskazini.
Oh yeah.
Yeah, kama mimi. So kidogo yani tunaendana tabia.
Okay.
And then kitu kingine ni kwamba yani nikikaa na Maua, she's very melodic. Yani anaweza kuandika ngoma in terms of like melodies and stuff, she's really good. So ni mtu ambao namadmire tu kama msanii, pia nampenda kama mtu. So she's my girl and I really support her art.
Oh yeah.
So nilivyopata fursa ya kufanya naye kazi, it was a dream come true.
Oh, it was a dream come true.
Yeah.
Sawa. Na umefanya pia na okay, umefanya pia na nani? Tommy, si ndio?
Tommy Flavour, yes.
Tommy Flavour.
Ambaye nimemleta leo.
Ambao umemleta kama surprise. Sasa naye nataka ni get some few minutes hapa.
Yes.
But still tutafanya kitu. Time lazima ipatikane.
Of course.
Kufanya na Tommy pia mpaka kaingia, unajua ni kwa level ambayo umefanya wewe, kwangu mimi ni kitu cha tofauti sana.
Yeah.
By the way, again, hiyo ni big up kwako.
Sana.
Unajua kumwamini mtu ambaye out of nowhere, alafu unampa nafasi kwenye ngoma kubwa kama hii, ilikuwa ni kitu gani?
Thank you.
Tell me about it.
Tommy ni msanii, yani ana kipaji kikubwa sana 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 sana. Na sisemi kwa sababu yuko hapa, kwanza natamani aondoke na but he's very very talented. Alafu nimekuwa nikifanya naye kazi kwa ukaribu sana kama songwriter and vocalist. So ni mtu ambaye yani najua kipaji chake kinaweza kumfikisha wapi.
Yeah.
And it's been a long time coming kwamba nasema, tunatakiwa tusiache hivi vipaji vinaenda vikipotea.
Yeah.
Mimi kama mtu ambaye ninayo position ya kumpa mtu fursa ya kufika from point A to B, kama nilivyokuwa nasema, ni vitu vidogo kama hivi, you know what I mean?
Yeah. Yeah.
Like I'm trusting him with this verse. Najua kwamba inakuja na vitu vingi sana, kwa sababu yani kifuatacho ni vitu ambavyo hajavitegemea, superstardom, big videos, vitu ambavyo yani pengine ataweza kukabiliana navyo au hataweza, lakini hapo ni ya kwake.
Definitely. Ndo njia hiyo.
Hiyo ndio njia, you know what I mean?
Yeah, yeah.
Mimi nampa opportunity, platform.
A platform.
Nyie mnanipa mimi platform.
Yeah.
Why can't I give somebody else a platform when I see kwamba kuna kitu kikubwa nacho?
Yeah.
So and amazing vocalist, anaimba vipoa sana sana sana, na ni mwandishi mzuri sana pia.
I like that.
So yani it didn't give me a hard time kuamua kumweka.
Kumfikiria.
Yeah.
Umeniambia mwanzo ulikuwa unafanya naye kama kwenye kuandika ngoma.
Yeah, he's an amazing songwriter. In fact, Tommy ameandika ngoma ya One Day ambayo Nandy ameshinda tuzo jana Nigeria.
Oh yeah.
So shout out to you, baby.
Yeah. Yeah, shout out to him and to Nandy as well.
To Tommy Flavour. Yeah, and to Nandy. Shout out to Nandy.
Yeah.
Na pia ngoma nyingi sana. Na pia mimi na yeye tumeshirikiana kuandika ngoma ya Imara.
Oh yeah?
Yeah, so najua uwezo wake na natamani watu waone. Na nilikuwa naona ngoma ambazo anazitoa, kwa naona effort anaweka kwenye muziki. Kwa hiyo najua kwamba naekeza kwenye sehemu ambako miti itapandwa. Yeah.
Yeah, hawezi kuja kuregret baadaye as far as talent yake ni kali.
Yeah. Exactly. And hata nidhamu na yani umakini kwenye kazi.
Oh yeah?
Yeah.
Yes, boys and girls, ladies and gentlemen, back again. Ebana Tommy Flavour, inakuwaje mzazi?
Inakuwaje bro?
Kama kawa, Vic kujaza sana. Amekuamini sana, amekupa visa, amekupa platform.
Yeah, nashukuru kwa hilo.
Yeah.
Yeah.
Umejisikiaje baada ya Vic kuweka kwenye ngoma yake kubwa? By the way, ni collab yake ambayo ilikuwa anaitamani muda mrefu sana na Maua Sama, and then again akaona lazima nawe ufanye kitu.
Yeah. Mi naweza nikasema kwamba nashukuru sana, Vanessa ni msanii mkubwa, msanii wa kimataifa. Kwa hiyo platform kama hii Ni wasanii wengi Tanzania wanaitafuta. Kwa hiyo mimi nahisi ni nafasi ya kipekee kwangu, and kusema ukweli kama alivyosema, anakubali mziki wangu and ana appreciate, and tumeshafanya kazi nyingi sana. Kwa hiyo mi nafikiri watu wasubirie tu, wakipokee kitu chetu vizuri and watupe support za kutosha.
Yeah, a little bit kwa wale ambao Tommy Flavour anaweza kakawa hawamsanuki hivi.
Yeah.
Najua una project zako nyingi ambazo katikati ulikuwa unazifanya. Kwa kifupi sana, Tommy Flavour ni nani na project zako ambazo umezifanya ili watu waweze, ndo platform yenyewe hii, ndo jijaze.
Tommy Flavour ni artist from Big Cage Pro Studio, and project zangu ambazo nimewahi kufanya, kuna project ya Sio Sawa ambayo nimetoa few miezi michache iliyopita nyuma, and My Love pia nilishoot na Anskana japo ya muda mrefu kidogo.
Yeah.
Yeah.
Oh yeah, sawa. Baada wakati mnafanya hii Bounce na V, wewe umekuja humu ndani umefanya, lakini pia naniambia ni mwandishi mzuri, au sio bana? Wakati mnafanya studio, moment zipi ambazo zilikuwepo mpaka leo you are like damn, nimeingia studio na V tumefanya Bounce? Ni vitu gani ambavyo huwezi kuvisahau kwenye project?
Ambavyo siwezi kuvisahau ni umakini katika kufanya kazi. Yaani tunafanyaga kazi mara nyingi sana, lakini siku ile ilikuwa tofauti kidogo. Yaani ilikuwa one take and fantastic, yeah.
Mmemaliza ya moto.
Kwa hiyo ilinifurahisha sana kitu kama hicho, yeah.
Oh yeah. Haikuwa na nenda rudi zile nini?
No, na combination yao pia and the way tulivyokuwa tunafanya kazi ilikuwa poa sana.
Oh yeah.
Nilijisikia furaha kwanza kufanya nao kazi. Tunafanyaga kazi mara nyingi sana, lakini siku ile kidogo ilikuwa tofauti kwa sababu watu wote watatu, vichwa vitatu kwenye kitu kimoja, ni kitu kikubwa.
I like that. I like that. I like that.
Yeah.
By the way, big up kuweza kudondoka kwenye hii ngoma, and again umeitendea haki. Sio tu kwamba umeingia tu ili mradi talent yako pia imekubeba.
Asante sana, nashukuru sana.
Share your Instagram situation, Facebook situation, Twitter situation.
Nashukuru sana. Okay, Instagram unaweza kanitafuta kwa Tommy Flavour, TOMMY FLAVOUR. And vile vile Twitter, Facebook natumia jina hilo Tommy Flavour.
Oh yeah.
Yeah.
Ya kibabe sana hiyo.
Yeah, thanks so much.
Yo V, haina noma, anytime.
Yes, love.
Kuna siku moja niliona picha mko wengi sana studio Switch na nikamuuliza hapa Quick.
Yes.
Quick akanipiga piga chenga, lakini kuna sehemu nikamkamata.
Ukamatia wapi huko?
Nataka nisikie kwako. Mlikuwa huko wewe, Joh Makini alikuwepo, Switch mwenyewe.
Right.
Yes, alikuwepo Salmin Swag, S2 Keys.
Swags. Yes.
Yeah, ni collab ambayo mlikuwa mnalifanya au ilikuwa ni vitu gani ambavyo vilikuwa vina happen pale?
Sijui kama naruhusiwa kuongelea hicho kitu bado. I think bado it's premature.
Unaruhusiwa. A picture wanasema a picture says 1,000 words.
Yeah, and I want you to keep that picture in your mind because when the songs start to drop, when the bombs start to drop, you just know. You just know the army is.
I like that energy. It's a bomb, huh?
Yeah.
Oh yeah, I like that.
Yeah.
Sawa. So sawa. Vi, nadhani tumepiga mastori mengi sana. Hii time tunaenda kuisikiliza, ndo nadhani itakuwa
Yeah, by the way, Maua nawasalimia. Ameshindwa kuja kidogo, ametoka safarini kidogo, she's a bit low, but she'll be back.
Oh. Oh yeah.
And I'll send love, big love kwenu.
Haina noma, zimepokelewa vizuri.
Yeah. Yeah.
Sasa katika Bounce, inspiration ya hii ngoma imetoka kwa Wayne Wonder kwenye Bounce Along. Nimesikia hiyo hiyo kuna part hizo chache.
Yes. Yes.
Yeah. By the way, hizi sampling wa Nigeria wanazifanya sana.
Sana, but thank you.
Nimependa wewe ulivyofanya. Hata Mr P kwenye ngoma yake mpya amefanya, ametumia Take Me There.
Oh yeah? Amefanya?
Wako kina Maya kule nadhani.
Oh, take me there.
I wanna go there, take me there, na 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 na.
I want to go there. Nice. Take me there, wonders.
Wanazifanya sana hizo Nigeria.
Yeah.
Kwako wewe umefanya, nadhani unaanza kufanya kitu ambacho nilikuwa najiuliza hivi lini Bongo inaweza kaje kaanza, kwa sababu hiyo pia ni njia nyingine ya kupenya.
Yeah.
Yeah.
Yeah, ni njia ya kupenya kwa sababu inamkumbusha mtu sehemu alipokuwepo mara ya kwanza aliposikia ile ngoma original.
Yeah.
Yeah. I think there's ways ambao unaweza kusample ambao hujaiba au haujakiuka copyrights. And so, we did that smartly na hii ngoma. Mi napenda huo wimbo wa Bounce Along mpaka kesho, mpaka miaka yani laki nane, 900 itapendeza.
Ina 900 itapendeza. Oh yeah.
Naipenda miaka mingi sana. So nilipopata opportunity ya kufanya hivyo nikasema okay, Maua, literally I was in the cell, I said bounce along, bounce.
Yes.
Tukawa tunaandika na Maua hivyo. But pia tumekuwa inspired by Brandy and Monica. It's one of those classic girl girl collabos ambazo huwezi kusahau.
Oh yeah. Yes. Yeah.
Kila mtu anaijua. Mpaka kwenye video ambayo inadondoka kesho, mtaweza kuona inspirations za Brandy and Monica.
Na pia hata humu ndani mnavyoimba mnaimba hivyo hivyo. Wote mnamgombania Mnyamwezi.
Exactly. Exactly. Tommy huyo.
Same thing, yeah. Ah, Mnyamwezi amesogea sana.
You know. So, yeah, ni ngoma kali sana sana sana. I'm really proud of it. And the truth is, lazima niseme kama ni ngoma ni kali, ni kali tu tuseme, eh?
Yeah. Yeah.
And the thing is, hatuoni sana wasichana wakifanya kazi pamoja. Na mara nyingi mnaniuliza, why you never collaborate with girls?
Definitely.
Uh-uh. Jamani, si hapa.
Ndo hii hapa imehappen.
Ndio hii hapa, na nyingi sana zinaendelea kuja.
Yeah.
And you know what? Nimesikia Lina na Rachel wanafanya collab pia. I saw some pictures.
Wow.
I'm happy to see them come through like that.
I like that.
So tuendeleze, haswa kwa watoto wa kike, we have to bring that unity. Lazima tufanye kazi pamoja kwa sababu the boys have been doing it for a long time.
It is.
Alafu wanasapotiana kinoma noma. Yeah.
Oh yeah, sawa. So Bounce Alone, Wayne Wonder umeniambia ni ngoma yako ya muda mrefu sana na unaikubali sana.
Yeah.
Ina carry memory gani?
Okay, so huwezi amini, nadhani nilienda kwenye show ya Wayne Wonder.
Oh yeah?
Alikujaga hapa? Sijui ni hapa, sijui ni Nairobi.
Yes, aliwahi kuja. Aliwahi kujaga hapa muda mrefu sana, zamani sana.
Ni hapa. Sana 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 sana, nilikuwa mtoto.
Yeah. And I heard the story kwamba time hiyo alivyofika ndo alichizika na ile beat ya Ngwea ya Mikasi.
Lakini there you go. Umeona, eh?
Ililia ile beat. Yeah.
So for me nakumbuka jinsi gani Ngwea ile Mikasi time kipindi hicho, yani Ngwea anavuma kweli na hiyo ngoma. Alafu Bounce Along tulikuwa kwenye beach party, ndo concert ilifanyika kwa beach, sijui, I don't remember, but I have vivid memories of how I felt. Unajua, memories about how you feel when you hear a song.
Yeah.
And I remember nilikuwa najisikia kama jamani, huu mziki utatua jamani, because the way inakutoa kwenye ile stress yako popote ulipo, una hela. Nilikuwa nimechoka mbaya, sina hela, sina chochote, niko tu kwenye party na bang.
Yeah.
You know what I mean? I want people to hear this song and be like, whatever, you know.
Yeah.
Yeah.
Sawa, swali moja la nataka kusikia kutoka kwako. Nimependa energy yako, nimependa jinsi ambavyo unawekeza muda wako kwenye kazi zako.
Right.
Unafanya collab kubwa sana, nyingi sana, back to back na nini.
Asante. Back to back.
Swali langu ni kwamba ipo siku ishawahi kupita kichwani kwako ukafikiria kwamba utakuja utaretire, utastaafu mziki?
Haijafika hata. Imeshawahi kufika kwako? Haijawahi.
Yes.
Haijawahi kufika na I don't think anytime soon, kwa sababu yani mziki unanitengenezea mazingira ya kufanya vitu vingi sana.
Na ndio maana naona hiyo energy.
So I have a lot of energy. I'm still going. I'm still ready. Ndo kwanza naanza.
Yeah.
Yeah.
So sawa, V, anything you wanna share then ngoma ya mwisho ni ngoma gani na kwa nini, then we sign out?
Yeah, thank you so much kwako wewe na team nzima ya Times FM na mapinduzi mliofanya na the culture and everything, guys.
Anytime. Yeah.
Support ni kubwa tunaona kwenu sana, so we appreciate it. Hii ngoma yetu mpya inaitwa Bounce, Maua Sama, Tommy Flavour, V Money. Ni ngoma kali, we appreciate you kwa sababu tumeshaona mapokezi mazuri. Napata calls from all over the place. Video inadondoka kesho exclusively on Trace. Umeiona kama unaangalia Trace TV, imeonyeshwa leo mara kibao na bado inaendelea kuonyeshwa.
Yeah, nimeona. Yeah.
And you know what, tuendelee kupeana fursa. Hii ni fursa kwa Tommy kupata opportunity ya kuonekana kwenye station kama hii, kuja hapa Times na kuonekana kwenye station mbalimbali za kimataifa.
Yeah.
So I can do that, why not? Unajua tunatakiwa tuvutane sometimes because we can't do this alone. We are all we've got, all of us in this room and around Tanzania and the world. We are all we've got. So inabidi tusapotiane pale tunapoweza.
Yeah. Oh yeah.
So much love. God bless you. Let's support the record. Get it to a million views quick and so on and so forth. Support the culture.
Yeah. Unataka ifike milioni in how long?
Oh, that's good. I mean, kila siku najaribu kujichallenge. Kisela imefikia 1 million in 2.5 weeks. So maybe tujaribu 1.5. Hey, let's try.
1.5, yeah. Ipite Kisela pale ilipokuwa.
Yeah.
I like that. So boys and girls, ladies and gentlemen, umeshasikiliza list ya ngoma nne ambazo V Money unazikubali. Ngoma ambayo tunaenda kusign out nayo ni Bounce, yuko V Money, yuko Maua Sama, yuko Tommy Flavour, mimi the baddest boy Omari Tambwe aka Lil Ommy, half man, half amazing, magnificent, undisputed, the MVP. Hey, you already know.
The Playlist.